Wanawake zaidi ya 1000 wamekutana katika kongamano la wanawake mkoani Tanga kujengewa uwezo wa kibiashara utakaowasaidia kuboresha na kukuza biashara zao na kujikwamua kiuchumi. Wanawake hao wamekutanishwa kwenye kongamano maalum lililopewa jina la Daraja Conference ambalo limekutanisha wanawake kutoka wilaya zote za mkoa wa Tanga. Awali akizungumza katika mafunzo hayo, mbunge wa viti maalum mkoa wa Tanga Mheshimiwa Mhandisi Aisha Ulenge, ambaye pia ni mkurugenzi wa taasisi ya Ng'arisha Maisha, amesema dhamira ya kongamano hilo ni kumuinua mwanamke wa Tanzania na kumtoa sehemu moja na nyingine, huku akisema matamanio yake ni kuwasaidia wanawake kupitia taasisi hiyo.
Taasisi ya Ng'arisha Maisha, ndugu zangu, naomba muelewe, ni katika maono mapana na dhamira ya pana ya kutaka kuhudumia wananchi wa mkoa wa Tanga. Hiyo ndo dhamira kuu ya Ng'arisha Maisha. Nimeona nikifanya mimi mwenyewe kama Ulenge, kama mbunge, maono yangu na matamanio yangu ambayo ninatamani yafanyike, yatokee, sitaweza. Ninatamani nguvu, ninatamani watendaji, ninatamani taasisi. Kwa hiyo taasisi ya Ng'arisha Maisha Foundation iko kwa ajili ya wanawake wa mkoa wa Tanga na Tanzania kwa ujumla wake. Ndiyo lengo kuu, lakini kuzinduliwa kwa taasisi hiyo kuna kwenda sambamba kabisa na kongamano hili kubwa ambalo limelenga kabisa kumuinua mwanamke, kumvusha mwanamke kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Tumeliita kongamano la Daraja Conference. Daraja ni kivuko. Ninatamani tuvuke, ninatamani tuondoke katika comfort zone, ninatamani tutamani kusogea tulipo, tusogee kwengine. Na hayo ndiyo hamu yangu na matamanio yangu yaliyonifanya niache kazi mamlaka ya bandari nije niwatumikie Wanatanga.
Baadhi ya washiriki katika kongamano hilo wamesema litawasaidia kubadilisha mtazamo juu ya biashara wanazofanya na kuwaondoa kwenye hali ngumu ya maisha, huku akisema elimu watakayoipata itakwenda kuwanufaisha wananchi katika wilaya zao.
Umuhimu ulioko kwenye kongamano hili, la kwanza sana ni kutaka kujua wanawake wanatoka wapi, wanaenda wapi kiuchumi. Lingine ni kwamba sisi wawakilishi wa wilaya pamoja na mkoa wa Tanga tunataka kuhamasisha wanawake ambao wako nyumbani na hususan wale ambao wako vijijini zaidi elimu ya ujasiriamali ili watoke wanapotoka kwenda mbele kiuchumi.
Nimekuja kujifunza na nimekuja kuelewa kitu gani, jinsi ya kujikomboa kama mama. Nafikiri nitakapotoka mahali hapa sitakuwa kama nilivyokuja. Nitakuwa nimeelewa, nitaweza kujinasua hapa nilipo kufika mahali pengine.
Kongamano hili la wanawake kutuondoa kwenye hali ngumu, kutupeleka sasa kwenye mwelekeo kwamba wanawake sasa tunaweza bila kuwezeshwa. Kwa hiyo nimefurahi sana, na ninapofika kwenye kata yangu na mimi nitakwenda kutoa elimu hii ili wananchi wa kupitia wanawake wa Tanzania hii waweze kutambua umuhimu wa mwanamke na shughuli zake zote. Kwa hiyo sasa hivi semina hii ya leo nimeshiba sana. Nimeshiba sana kwa sababu nimeona wajibu wangu na wajibikaji ni nini. Kwa hiyo nimetambua kwamba mwanamke anaweza kufanya kitu cha aina yoyote na kikubwa chenye mfano wa kuigwa.
Kongamano hilo ambalo lilitarajiwa kufunguliwa rasmi na Waziri Mkuu wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa, badala yake litafunguliwa na Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum Mheshimiwa Dorothy Gwajima Agosti 25 mwaka huu. Glory Machare, Tanga Television.